Wafanyakazi wa kampuni ya usafiri ya jijini Dar es Salaam UDART kitengo cha usafi na uhudumu wa vituo vya mabasi ya mwendo wa haraka wamegoma kufanya kazi wakiushinikiza uongozi wa kampuni hiyo kuwalipa madai ya mishahara ya miezi 2 ambayo wanadai kutolipwa. Tupate taarifa kamili.
Wafanyakazi hao waliokutwa na kamera za Channel 10 nje ya ofisi ya kampuni hiyo zilizopo eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha kampuni hiyo kutowalipa mishahara pamoja na posho na kusababisha wakabiliwa na maisha magumu, huku wengine wakishindwa kuhudumia familia zao na kulipa kodi za nyumba. Wamedai kuwa licha ya kuwasilisha malalamiko hayo katika uongozi wa juu wa kampuni hiyo, hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na badala yake wamekuwa wakitishiwa kufukuzwa kazi bila malipo yoyote, hivyo na kuiomba serikali kuingilia kati ili wapatiwe stahiki zao.
Sababu uongozi mpaka dakika hii hawakuwa karibu bega kwa bega na sisi kipindi chote toka mshahara wa mwezi wa sita. Hatukuona uongozi wote zaidi ya kutuahidi tu kwamba hela zenu mtaingiziwa katika benki ambayo katika akaunti zenu ambazo tumewafungulia, lakini mwezi wa sita wote umepita, mpaka umeingia mwezi wa saba wote umepita. Hakuna kiongozi yote aliyokuja sisi kuongea na sisi kwamba mshahara wenu, zaidi ya masupervisor tu nao kutudanganya kwamba mshahara wenu mtaingiziwa katika akaunti zenu.
Tunataka haki yetu itendeke jamani. Kama amekuja kama andishi wa habari wa kuokoa jamii, na mimi naiamini Channel 10 ni station channel iliyo bora, inaaminika, haibagui dini wala kabila. Tunaomba Magufuli alipotaka amekuwa nje ya nchi aje, hatutatoka, tutaka hata wiki, watoto zetu akibaka akiwao kumililaji.
Nipite njia gani ninavyodaiwa? Nina mtoto mdogo nyumbani, naamka asubuhi, nategemea kwamba hapa ndo ninapofanya kazi, ikifika mwisho wa mwezi nipate mshahara wangu nikizi mahitaji yangu. Mshahara sijapata sasa miezi 2, hayo mahitaji na yakizi na nini?
Tumeona sasa hii tumechoka, kwa sababu huko tuna watu wana madeni, tunaishi nyumba za kupanga, tuna watoto. Kwa hiyo imefikia sasa tunashindwa ile familia zetu kuzimanage. Tunashindwa, watu wengine wanatupiwa vyombo nje. Kwa hiyo imekuwa shagala bagala. Ukija kwa kiongozi huyu anakupa bla bla hii, ukija kwa huyu bla bla hii.
Baada ya kilio hicho, Channel 10 ilibisha hodi katika ofisi za kampuni hiyo na kukutana na mkurugenzi mtendaji wa UDART David Mgwasa ambaye alikiri kuwepo kwa mgomo huo.
Lazima niseme ukweli, mimi ndio mwenyewe nimewafukuza. Kwa sababu kwanza ukiangalia yale mabasi kuna kamera mle ndani na usafi unafanyika usiku. Sasa kamera zimeanza kupotea na handles, kamera, fire extinguisher zimeanza kupotea. Kwa hiyo in principle nimemuita mtu wao, supervisor wao, nikamwambia sitaki kuwaona. Sasa by virtue ya kusema kuwa sitaki kuwaona ndio matatizo yote yakafumuka. Sisi hatuwezi kuondoka mpaka utulipe hela yetu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepea na Channel 10.